Heri ya Cres Masiah. Karibu sana katika saa ya Cres Masiah. Hii ni siku iliyo njema sana ambayo Mungu anatukutanisha tena pamoja, tukitafakari na tukinena mbele zake, kulinena neno lake. Karibu mteule wa Mungu, tujiunge pamoja. Heri ya Cres Masiah. Tuanze kwa sala ya pamoja. Tunakutazama e Mungu muumba wetu, wewe uliyetuumba na kutupokeza siku hii iliyo njema. Umetupokeza wakati ulio mwema, umetupokeza majira yaliyo mema. Wewe pekee kwa kusudio lako umetupokeza neno lako, na hilo neno tulitafakari ili tupokee pona, tupokee funguliwa zaidi kwa neno lako, tupokee kibali, tupokee mamlaka, tupokee nguvu, tupokee uweza, tupokee njia, ili tuwaendee hao wote walio na majanga, walio na taabu, walio na magonjwa, walio na mikwamo, walio na vifungo mbalimbali. Tunene kwa kinywa wetu, tunene kwa sauti yetu, Cres Masiah waponye, nalo neno lako lipate kutenda. Tazama, tunautoa moyo wetu ndani ya moyo wako, tunamtoa roho wetu ndani ya roho wako wewe Mungu. Ruhusu roho wako amiminike ndani yetu, ruhusu moyo wako uje ndani yetu, ruhusu sauti yako ije ndani yetu, nguvu na uweza wako uje ndani yetu. Kupitia neno lako tupate kuumbika, tutokee tukiwa ni nguvu yako na uweza wako, tunaotenda pona na pona ishuhudiwe. Wewe pekee Mungu umenena kutoka katika kitabu cha Ngome ya Uzima sura ya 18 mstari wa 5 ndani ya Ramani Hai Takatifu umenena ya kwamba na yeyote mtakayemponya kwa jina lake Cres Masiah atapona naye atakuwa huru. Basi e Mungu, tupokeze kibali hicho, hivyo tunavyotafakari tupokee nguvu na uwezo wa kuponya, nasi tupate kupona, ili wote wawe huru nasi tuwe huru zaidi. Asante Mungu. Heri ya Cres Masiah. Wateule wa Mungu, siku ya leo ni siku iliyo njema sana ambayo Mungu anatupokeza kazi tuifanye. Mungu anahitaji kila mmoja apokee kuthibitisha ya kuwa Cres Masiah neno lake linatenda papo kwa papo na unashuhudia matokeo. Hivyo anavyonena kutoka kitabu cha Ngome ya Uzima sura ya 18 mstari wa 5, na yeyote mtakayemponya. Maana yake Mungu anakupa hakikisho kwamba yeyote aliye na magonjwa, haijalishi yameshindikana wapi, unacho kibali cha kumponya, unacho kibali cha kumtoa katika mahangaiko hayo, unacho kibali cha kumuinua na kumpokeza uzima. Manake Mungu anakuthibitishia ya kwamba neno hili na jina hili Cres Masiah linatenda matokeo, unapata kuyashuhudia kupitia sauti yako, kupitia mkono wako, kupitia mazingira uliopo. Huu ni upendeleo mkubwa sana ambao Mungu ametupenda katika majira haya. Anahitaji watu wote wawe huru, anahitaji rafiki zako wawe huru, lakini anahitaji wanafamilia wako wawe huru. Wapo wanafamilia wa ndani yako ambao wanahitaji kupona, lakini wako wanafamilia ambao ni ndugu jamaa wanahitaji kupona. Wote Mungu amekupa kibali wewe mteule ambaye unaisikia sauti hii, utende kwa jina lake ili upate kushuhudia ya kwamba jina hili linatenda na miujiza inaonekana. Mungu anazidi kukuhakikishia ya kwamba atapona. Maana yake nini? Yule ambaye unaona ameshindikana, ameshindikana kwenye matibabu popote pale, biashara imeshindikana, kazi ofisini pameshindikana, mume wako ameshindikana, mke wako ameshindikana, mchumba au baba mama yoyote ambaye unamfahamu ameshindikana, anapitia mahangaiko mengi, anapitia vilio vingi, anapitia masumbuko mengi. Mungu anakuhakikishia ya kwamba utakapotamka Cres Masiah, mponye mtu huyu, hivyo ambavyo tutakuelekeza kutamka, basi mtu huyu atapona. Lakini wewe mwenyewe maisha yako yanahitaji kupona. Yawezekana biashara yako haiendi vizuri, yawezekana una amani ndani yako, yawezekana nyumba unayoishi haulali, hauwezi kulala kwa amani. Pengine nyumba unayoishi wako wanaorusha michanga kwa vitisho tu, wako viumbe mbalimbali wanakutembelea, wanakutisha, wanakujengea hofu, mazingira yamekuzunguka ni mazingira ya hofu. Mungu anakuthibitishia ya kwamba utakapotamka Cres Masiah, ponya mazingira haya yataponya, ponya biashara itaponya. Kila utakachokitamkia Cres Masiah kwa imani ya ndani yako, ukimtaka Mungu atende, hilo jambo litatendeka. Haya ni majira mapya, ni majira ya uzima, ni majira ya ukombozi, ni majira ya kuinuliwa, ni majira ya kufunguliwa. Hivyo Mungu anapolituma neno lake duniani, analituma kwa watu wote, analituma kwa dini zote, analituma kwa madhehebu yote, na neno lake litajithibitisha pale ambapo kila anayelipokea na kulitumia litazaa matunda na litazaa matokeo mema. Kwa hiyo hapa Mungu anasema, na yeyote mtakayemponya kwa jina lake Cres Masiah atapona. Kwa hiyo ili uweze kumponya mtu ni lazima kwanza wewe uwe umepona. Maana yake huwezi kumponya mtu wakati wewe hujapona. Huwezi kumfungua mtu maisha yake wakati hujafunguka maisha yako. Kwa hiyo tutaingia katika kujifunza namna gani ya kujiponya, kisha namna gani ya kuweza kumponya mtu au kuponya biashara yako au kuponya jirani au rafiki ambaye uko naye. Tutatamka kwa pamoja kwa kuliita jina Cres Masiah ndani yako, kisha lianze kuponya roho wako ili vifungo vikuachilie, lianze kuponya moyo wako, liponye mifumo ya ndani yako, kisha mwili wako ulipokee neno, ndipo ambapo utaweza kulitoa neno ndani yako liende likatende kazi. Heri ya Cres Masiah. Utatamka nami neno hili. E Mungu, katika jina Cres Masiah,
Katika jina la Yesu
ruhusu Cres Masiah, Roho wako Mtakatifu aje rohoni mwangu.
Kristo, Roho wako Mtakatifu aje rohoni mwangu.
Cres Masiah, ndimi nikuitaye, njoo rohoni mwangu, niponye roho wangu, nifungue roho wangu, niweke niwe huru.
Krismasia,
Cres Masiah, nifungue roho wangu, niweke niwe huru, nijaze nguvu mpya, nijaze uweza mpya. Cres Masiah, njoo ndani ya moyo wangu, uniponye moyo wangu, uniponye moyo wangu, niwe huru. Uniponye moyo wangu, niwe huru, niwe huru, niwe huru, niwe huru, niwe huru. Cres Masiah, niponye akili yangu, niponye mawazo yangu, niponye hisia zangu, niponye nyota yangu, niwe huru, niwe huru, niwe huru. Cres Masiah, niponye sauti yangu, niponye maisha yangu, niponye Mwili wangu, ponya kila kiungo cha mwili wangu, ponya mifupa yangu, ponya damu yangu, ponya kila mfumo wa mwili wangu, ponya mfumo wa homoni, ponya mfumo wa uzazi.
Ponya kila kiungo yangu, ponya damu yangu, ponya kila mfumo wa homoni, ponya mfumo wa uzazi.
Krismasia, niponye, nipone, niponye, nipone, niponye, nipone, niponye, nipone.
Grace Masia, niponye, niponye.
Krismasia, niponye, niponye asili yangu niwe mzima.
Grace Masia, niponye, niponye asili yangu niwe mzima.
Ondosha kila mahangaisho yanayo nifuatilia.
Kila mahangaiko nayo nifuatilie
Nistahilishe leo mbele za Mungu uniweke.
leo mbele
Krismasia, nistahilishe, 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 nistahili.
Grace Masia, nistahilishe, nistahilishe.
Krismasia, niponye matendo yangu niwe safi.
Grace Masia, niponye niwe safi,
Niponye tabia zangu niwe safi. Niponye mawazo yangu niwe safi.
mawazo yangu niwe safi,
Niponye hisia zangu niwe safi. Niponye fikra zangu niwe safi. Nitokee niliye huru katika jina Krismasi. E Mungu, ninakuasante.
ninakuwa
Mimi ni niliye pona, niko huru sasa, nitumie.
niliye niko huru sasa, nitumie
Area Christmas.
heri ya Kristo.
Kwa hiyo unapotamka hivyo kwa kurudia rudia mara kwa mara katika utulivu, ndipo ambapo unajifungua wewe mwenyewe, ndipo ambapo unajiponya wewe mwenyewe, ndipo ambapo unaondosha yale yote ambayo hayakuwa mema pako. Unapomtaka Mungu akuponye mawazo yako, maana yake kuna mawazo ya kukata tamaa, kuna mawazo ya kuwa na hofu, kuna mawazo yanayokupa mashaka, hali kadhalika katika hisia na fikra. Wakati mwingine tunakwama kwa sababu hisia zetu hazipo sawasawa. Wakati mwingine tunakwama kwa sababu fikra zetu hazipo sawasawa. Kwa hiyo unapomtaka Mungu akuponye katika jina Krismasia, maana yake anazipanga fikra zako katika ukamilifu na ile iliyo kweli. Walakini unatembea kutamka viungo vya mwili wako. Tunaona tumetamka Krismasia, ponya damu yangu. Maana yake aisafishe damu ikiwa ina magonjwa, ikiwa imepungua ubora, basi inapokea ubora mpya. Asafishe mfumo wa homoni, maanake asafishe kila mfumo wa mwili wako, asafishe mfumo wa fahamu ili uwe huru kweli. Lakini tunaona tunamuita Krismasia atembelee viungo vya mwili wetu. Viungo vya mwili ni vingi, kuna wakati mwingine unaweza usivitaje vyote, lakini hata kwa kuvitaja tu vile vichache, aviponye, aponye macho yako, aponye sikio lako, aponye mkono wako, aponye ngozi yako, aponye unyayo wako. Kisha Krismasia anavyokuponya, manake anakufungua, anafungua vifungo vilivyofunga, anafungua matabaka yaliyolala, anaifungua nguvu isiyofanya kazi, anazibua hata vile ambavyo zile nguvu za Mungu ambazo zimelala ndani yako zinaanza kuamka. Kisha tunaenda katika awamu ya pili kwamba tayari umepona na tayari upo huru. Kwa hiyo tunamtaka Mungu atutumie tukiwa neno lake. Sasa hapa tutatamka tena kwa pamoja. E Mungu,
Ee Mungu,
ninampokea
Ninampokea
nampokea Krismasi
Krismasia neno lako.
Kristo Masia,
neno lako.
Ruhusu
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 unifanye wewe mwenyewe mimi niwe Krismasia.
unifanye wewe mwenyewe niwe Krismasi,
niwe Kristo Masia, Roho wangu awe Kristo Masia, sauti yangu iwe Kristo zangu,
Roho wangu awe Krismasia. Sauti yangu iwe Krismasia. Pumzi zangu iwe Krismasia. Sauti yangu iwe Krismasia.
sauti yangu
Pumzi zangu ziwe Krismasia. Unyayo wangu uwe Krismasia.
iwe Kristo Masia,
Mkono wangu uwe Krismasia. E Mungu, nifanye mimi niwe Krismasia.
mimi niwe Kristo Masia,
Jicho langu liwe Krismasia. Sikio wangu liwe Krismasia.
sikio wangu
Kinywa changu kiwe Krismasia.
kiwe Kristo, uso wangu uwe Kristo,
Uso wangu uwe Krismasia. Ngozi yangu Iwe Krismasia.
Iwe Kristo.
E Mungu, imeandikwa Krismasia anaponya.
Ee Mungu, imeandikwa Krismasia anaponya.
Nifanye mimi niliye Krismasia niponye, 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 niponye magonjwa yapone, niponye magonjwa yapone, niponye magonjwa yapone.
Nifanye mimi niliye Krismasia niponye, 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 niponye magonjwa, niponye magonjwa, yapone, niponye magonjwa
Kwa kutamka wapone, kwa kugusa wapone, kwa kutazama wapone, kwa pumzi wapone, kwa ugusa tu wapone, wapone.
kwa kutamka wapone, kwa kugusa wapone, kwa kutazama wapone, kwa pumzi wapone, kwa kugusa tu wapone, wapone.
Ruhusu unipe kibali Krismasia kinachoponya, niwaendee walio wagonjwa niwaponye, walio wagonjwa niwaponye.
Ruhusu unipe kibali Krismasia kinachoponya, niwaendee walio wagonjwa, walio wagonjwa
Kwa kibali chako wapone, kwa kibali chako wapone, walioshindikana wapone, wapone, wapone.
kwa kibali chako, kwa kibali chako wapone, walioshindikana wapone, wapone.
E Mungu, mimi umenipa kuwa Krismasia, sauti yangu inatoka ikiwa Krismasia, mkono wangu unagusa nikiwa Krismasia, jicho langu linatazama nikiwa Krismasia, sikio langu nasikia nikiwa Krismasia, ninatembea nikiwa Krismasia, hata kusimama kwangu ni Krismasia, hata kukaa kwangu ni Krismasia.
Ee Mungu, mimi umenipa Krismasia, sauti yangu inatoka ikiwa Krismasia, mkono wangu unagusa nikiwa Krismasia, jicho langu linatazama nikiwa Krismasia, sikio langu nasikia nikiwa Krismasia, ninatembea nikiwa Krismasia, hata kusimama kwangu ni Krismasia, hata kukaa kwangu ni Krismasia.
E Mungu, asante, umenifanya Krismasia, nitokee Krismasia.
Ee Mungu, asante, umenifanya Krismasia, inatokea Krismasia.
E Mungu, Krismasia anaponya.
Ee Mungu, Krismasia anaponya.
Ninatamka, ninaponya maisha yangu katika jina Krismasia.
Ninatamka, ninaponya maisha yangu katika jina Krismasia.
Maisha yangu pona, maisha yangu pona katika jina Krismasia.
Maisha yangu pona, maisha yangu pona katika jina Krismasia.
Biashara yangu pona katika jina Krismasia.
Biashara yangu pona katika jina Krismasia.
Kazi yangu pona, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru katika jina Krismasia, katika jina Krismasia, katika jina Krismasia.
Kazi yangu uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru katika jina Krismasia, katika jina Krismasia, katika jina Krismasia.
Kazi yangu pona, uwe huru.
Kazi yangu pona, uwe huru.
E Mungu, mimi ni Krismasia.
Ee Mungu, mimi ni Krismasia.
Kwa kibali chako ninatamka kwa jina Krismasia, magonjwa yote ninayaponya, ninayaponya, ninayaponya.
Kwa kibali chako ninatamka kwa jina Krismasia, magonjwa yote ninayaponya, ninayaponya, ninayaponya.
Kila ugonjwa ninauponya kwa jina Krismasia, area Krismasia.
Kila ugonjwa ninauponya kwa jina Krismasia.
Kisha ukishamwambia Mungu akufanye kuwa Krismasia, manake unakuwa ndani ya ulinzi wa Mungu. Maana magonjwa mengine au mtu mwingine unapomgusa, unapomwombea, anaweza akahamisha magonjwa yake kuja kwako. Kwa lazima umtake Mungu wewe mwenyewe uwe Krismasia. Sauti yako iwe Krismasia, pumzi yako iwe Krismasia, mkono wako uwe Krismasia, ngozi yako iwe Krismasia, nyota yako iwe Krismasia, mifupa yako iwe Krismasia, ili unapomwendea yule unayetaka kumponya au unapoiendea biashara yako uiendee ukiwa ni Krismasia. Maana yake uiendee Roho wa Mungu akiwa ndani yako, nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, na uweza wa Mungu ukiwa ndani yako. Kwa hiyo ukifika mahala hapa ndiko neno hili, na yeyote mtakayemponya, maana yake na yeyote utakayemponya kwa jina Krismasia atapona. Unamponyaje? Nitachukua mfano kwamba huyu mtu anaumwa mifupa. Kwa hiyo umeshamtaka Mungu kibali, utatamka, E Mungu, kwa kibali chako ninainua mkono juu ya mtu huyu katika jina Krismasia ninakuponya mtu wewe na uwe huru. Ninaponya damu yako na uwe huru. Ninaponya mifupa yako na uwe huru katika jina Krismasia. Ninaponya tumbo lako na uwe huru. Ninaponya mifumo yako ya mwili na uwe huru katika jina Krismasia. Kwa hiyo utakapokuwa unatamka hivyo, utatamka kuendana na kile ambacho unakiona yule mtu anacho. Unaweza ukatamka roho wake apone, unaweza ukatamka kama mtu ana magomvi, ana migogoro kwenye ndoa haishikiki, Wewe tamka tu katika jina Cres Masiah, ndoa ninakuponya. Katika jina Cres Masiah, mke wewe ninakuponya. Katika jina Cres Masiah, mume wewe ninakuponya. Katika jina Cres Masiah, baba wewe ninakuponya. Katika jina Cres Masiah, mtoto wewe ninakuponya. Uwe huru. Katika jina Cres Masiah, kaka ninakuponya. Katika jina Cres Masiah, dada ninakuponya. Inaweza ikawa ni mtu yoyote ambaye ni wa karibu yako, ni jirani yako, ni ndugu yako, ana shida, unaweza wa kumponya kwa jina ili Cres Masiah na ukaona matokeo mema. Inawezekana mtu amelala hospitalini, ni mgonjwa, yuko hoi, usiogope, simama ukiwa na imani, tamka katika jina Cres Masiah, ninakuponya, simama uwe huru, simama uwe ni mzima. Tamka kwa amuru, tamka kwa mamlaka, Mungu atatenda na utukufu wake utashuhudia. Haijalishi upo katika hatari, mtu amepata hatari, aidha amepata ajali au amepata nini, na wewe upo karibu, tamka katika jina Cres Masiah, mtu wewe pokea, pona. Kama unajua jina lake, unaweza ukalitamka jina lake, inafanya kazi pia vizuri. Katika jina Cres Masiah, fulani ninakuponya, pokea uzima. Katika jina Cres Masiah, fulani ninakuponya, uwe na uzima. Katika jina Cres Masiah, fulani nakuponya, uwe huru. Unataka kufungua biashara ya ndugu yako, tamka katika jina Cres Masiah, ninafungua biashara ya ndugu yangu, biashara ninakuponya, pona. Katika jina Cres Masiah, ninafungua kazi ya ndugu yangu. Hivyo unataka kuponya nyota ya mtoto wako, nyota ya ndugu yako, tamka katika jina Cres Masiah, ninaponya nyota yako fulani, ninakuponya nyota yako, ninakufungua nyota yako katika jina Cres Masiah, ninakuponya katika jina Cres Masiah, ninakufungua katika jina Cres Masiah, ninakuweka huru. Wewe ni huru kuanzia sasa. Tutakapotamka hivyo tutashuhudia matokeo. Walakini mteule wa Mungu, unapoyaona matokeo usikimbie kujikweza, bali kimbia kumwambia Mungu asante, kwa maana neno lako linatenda kazi. Asante kwa maana unanipa kushuhudia ukuu wako. Asante kwa maana unanipa kushuhudia uweza wako. E Mungu, zidi kunitumia, zidi kunitumia, zidi kunitumia. Mungu atakutumia kwa viwango vikubwa sana katika jina Cres Masiah. Heri ya Cres Masiah. Hivyo neno hili ni kubwa sana, wateule wa Mungu, na Mungu anajidhihirisha ya kwamba hakuna yeyote utakayemponya kwa jina Cres Masiah ikiwa umesimama kwa imani, ikiwa umesimama ukijiamini na ukaamuru kweli na ukastahili, hakuna utakayeamuru kwa jina Cres Masiah apone asipone. Haijalishi amelala kitandani miaka mingapi, mmekata tamaa kabisa na maisha yake, hamuoni uelekeo mpya. Cres Masiah itamuinua, itamponya, itamkomboa na itamweka huru. Heri ya Cres Masiah. Kwa wema wa Mungu, hivyo utakavyotenda na hivyo itakavyotokea, basi usisite kutushirikisha, usisite kutuambia, ili tupate kukufundisha zaidi, kukuelekeza zaidi na kukuimarisha zaidi, na utende mambo makuu na Mungu azidi kukutumia zaidi. Huu ni wakati wa kila mmoja kutumia sauti yake ndani ya neno la Mungu, na utashuhudia uzima ukitokea. Heri ya Cres Masiah. Ninawaasante sana katika jina Cres Masiah, kwa maana tumekuwa pamoja siku hii ya leo. Tusali tena pamoja tukinena: E Mungu, katika jina Cres Masiah, usiku wangu uwe Cres Masiah,
Usiku wangu uwe
usingizi wangu uwe Cres Masiah,
usingizi wangu,
nyumba yangu iwe Cres Masiah, kitanda changu kiwe Cres Masiah, shuka langu liwe Cres Masiah,
nyumba yangu iwe kitanda changu kiwe shuka langu liwe Krismasi,
nipate ndoto Cres Masiah,
nipate ndoto Krismasi,
niwe katika ulinzi Cres Masiah,
niwe katika ulinzi Krismasi,
niamke nikiwa Cres Masiah,
niamke nikiwa Krismasi,
na siku yangu iliyo kesho ninaifungua katika jina Cres Masiah, nayo iwe Cres Masiah.
na siku yangu iliyo kesho ninaifungua katika jina la Krismasi, nayo iwe Krismasi.
Cres Masiah inipayo baraka.
Cres Masiah inipayo baraka.
Kila nitakakokwenda, Cres Masiah unionekanie, Cres Masiah unitangulie, unifungulie njia, unifungulie njia, unifungulie njia, unipe baraka, niwe katika kusudio lililokusudiwa na Mungu katika siku yangu iliyo kesho, katika leo.
Kila nitakapokwenda, Cres Masiah unionekanie, Cres Masiah unitangulie, unifungulie njia, unifungulie njia, unifungulie njia, unipe baraka, niwe katika kusudio lililokusudiwa na Mungu katika siku yangu iliyo kesho katika leo.
E Mungu, ninakuasante.
Ee Mungu, ninakuasante katika jina la Yesu
Katika jina Cres Masiah nitatamka, itakuwa, na kila nitakayetamkia atakuwa huru.
Kristo itakuwa
Asante Mungu, asante Cres Masiah. Barikiweni sana katika jina Cres Masiah. Usiku wenu uwe mwema. Heri ya Cres Masiah.
Cres Masiah.